Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana, tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanagonga vichwa vingi vya habari, hususan ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii nataka nikusogezee habari inayomhusu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambaye pia ni mwanasheria na amewahi kuhudumu kwenye nafasi ya urais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, yani TLS, ambapo kwa ndani ya hizi siku mbili siku tatu TLS wamekuwa wakishika headlines ya vyombo vingi vya habari kutokana na uchaguzi wao ambao ulikuwa unashika vyombo vingi vya habari, na hatimaye Mheshimiwa Mwabukusi kufanikiwa kupata nafasi ya urais ambaye ataongoza kwa miaka mitatu. Lakini Tundu Antipas Lissu ambaye ameshawahi kushika nafasi hiyo, naye pia alikuwepo na alipata wasaa wa kutoa hotuba fupi. Lakini hiyo sio ambacho kimenileta kwenu leo. Leo habari kuu ambayo imenileta kwenu ni kujitokeza kwa Tundu Antipas Lissu na kutupa updates au kutupa mrejesho wa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu ikumbukwe Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu baada ya kupigwa risasi na kwenda kuishi uhamishoni, alienda Kenya na baadaye akaenda kuishi Ubelgiji. Inasemekana polisi hawakumpatia gari lake mpaka hivi karibuni alipoenda kulidai tena na kupatiwa gari hilo. Sasa baada ya kupatiwa gari lake ambalo alipigwa nalo risasi, watu wengi walishauri ile gari liwekwe makumbusho na Tundu Antipas Lissu achangiwe fedha za kununua gari jingine jipya ambalo litakuwa ni salama zaidi kwake. Sasa baada ya muda mrefu wa ukimya wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, juzi wiki moja iliyopita baada ya kurejea kutoka uhamishoni, kutoka kwenye matibabu, kwa mujibu wa maelezo yake, alitoa tamko pale kwamba yeye ana nia ya kuendelea ya kugombea tena nafasi ya urais na kushindana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia akaweka wazi misimamo yake. Lakini siku chache baadaye amekuja kutoa updates za michango, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanahoji, michango vipi, imekuwaje, mbona kuna ukimya, mbona hatuelewi nini kinaendelea, michango imefikia wapi? Unaona? Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekuja kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, amekuja na kuweka updates ya michango ambayo amechangiwa na Watanzania. Na ameanza kwa kuandika hivi: michango updates latest. Nilitoa updates mara ya mwisho tarehe 13 mwezi Juni. Naomba radhi kwa kuwachelewesha sana. Hadi kufikia tarehe 31 mwezi Julai, takriban miezi miwili na nusu, mchango umefikia shilingi 1,104,081,139 kutoka kwa wachangiaji 3,540. Wastani ni wa shilingi 29,401 kwa mchangiaji. Nawashukuru sana. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambayo ameyaandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, zamani X, akiwashukuru Watanzania kwa kumchangia shilingi 1,104,081,139. Sasa tukipita kwenye comments, kuna watu wameweka comments zao tofauti tofauti hapa. Mfano, kuna mtu anaitwa Liza anasema hivi: Kamanda, tuko nyuma yako, kama haitoshi sema tutaongeza mpaka utakapotuambia una gari imara. Kuna mtu anaitwa Caring My Cross anasema, Mheshimiwa, natumaini uko salama, naomba ukiwa na muda upitie barua yangu kwako. Umeona? Kuna mtu anasema hivi, sasa tupate gari mpya kaka. Umeona? Na mwingine anaitwa Baraka anasema hivi, nafikiri hili halijaisha, tunaweza kurudia tena. Kuna mtu anaitwa JR anasema hivi, mnataka tuendelee kuwachangia ili muendelee kula, ila gari hainunuliwi. Umeona? Lakini pia kuna mtu anaitwa Gilimbi anasema tunashukuru sana kwa mrejesho wa michango yetu. Umeona? Kuna mtu pia akaja hapa akasema, Mheshimiwa, ngoja tuhamasishe tuongeze ifike mpaka milioni 300 upate gari yenye hadhi yako, twende tukachukue nchi mwaka 2025. Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Masubi anasema hivi, hongera sana kiongozi, Kwa jinsi umejitoa tangu ujana wako kupigania siasa za Tanzania, inafaa sasa uwezeshwe pia katika hitaji la usafiri. Kuna mtu anasema anaitwa Dibea Zicha anasema hivi, I say tuongeze bidii tupate ndinga kali. Tupate ndinga kali sana kwa ajili ya kuongeza security level. Binafsi nitachangia tena mara tukiliamsha dude. Kuna mtu anaitwa Advocate Korosho anasema hivi, hongera kwetu wachangiaji, tunapenda kuona wakiishi kwa furaha na amani huku wakiendelea kuwapambania Watanzania. Kuna mtu anasema kwa nini tusichangie zile shule zenye miundombinu mibovu tukawasaidia wale watoto wanaosoma katika mazingira magumu? Anasema mheshimiwa, nunua gari sasa, unataka mpaka ifike kiasi gani? Unaona? Sasa haya ni mawazo na michango ya wachangiaji ambao wamepata wasaa wa kuweka comments zao kwenye hii posti ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter. Lakini pia ikumbukwe wiki moja iliyopita Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliweka msimamo wake mkali na akasema msimamo wake bado haujabadilika, msimamo wake uko vile vile. Umeona? Na makamu mwenyekiti wa nikupitishe sasa ambacho alikisema wiki moja kabla, ambapo ndo alikuwa amerejea Tanzania baada ya kutoka Ubelgiji ambako inaonekana alienda kwenye matibabu kwa sababu anadai kuwa anatakiwa kwenda mara kwa mara kwenye kufanya check up za hapa na pale, kwa sababu inasemekana mwili wake kuna risasi bado iko mwilini, lakini pia mwili wake bado una vyuma, kwa hiyo anaenda kufanya check up za hapa na pale ili kujiweka fiti zaidi. Sasa nikupitishe tu ambacho alikisema tarehe 26 mwezi Juni. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amesema nia yake ya kugombea nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 iko pale pale. Tundu Lissu aliyasema maneno hayo tarehe 26 mwezi Juni katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam alipowasili akitokea nchini Ubelgiji. Tundu Lissu amesema wakati anamkabili hayati Magufuli alikuwa na umri wa miaka 52. Mwaka kesho atakuwa na umri wa miaka 57, hivyo hawezi kuwa na nguvu zile zile za miaka 52 na kwa miaka 57. Lissu ameongeza kuwa nguvu ya hoja na msimamo wake wa kisiasa na uaminifu kwa Watanzania bado uko pale pale. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akaendelea kwa kusema, huyu mama kama tuliweza kumkabili Magufuli hajatoa matokeo ya urais mpaka leo. Huyu aliyekuwa anaua, huyu aliyekuwa hapa anamtaja Magufuli, huyu aliyekuwa anaua watu, kama tuliweza kumkabili miaka 5 iliyopita, huyu mama hatakuwa na shida kubwa kama Magufuli. Pamoja na yote, hii mama hii ni ya watu waliohongwa na hii haina shida. Nia yangu ya kugombea urais iko pale pale. Nitaitikia wito wa Tanzania, nitaitikia wito wa chama changu. Ametangaza jambo hilo alipoulizwa na mwandishi wa habari iwapo bado ana dhamira ya kufanya hivyo. Lissu amesema kwamba japo 2025 atakuwa na umri wa miaka 57, lakini bado anaamini atakuwa na uwezo huo. Umeona? Amesema ana nia ya kugombea urais kupitia Chadema 2025 akiwa na maana endapo kama atapitishwa na vikao vya chama chake. Hivyo ni tofauti na kusema atagombea urais kupitia Chadema hata kama bado vikao vya chama chake kumpitisha mgombea havijakaa. Umeona? Kwa hiyo kuna watu pia wameweka maoni yao hapa. Chadema hakuna demokrasia kabisa. Huyo Lissu ana uhakika gani kama chama chake kitampitisha au yeye ndo katiba ya chama? Umeona? Kuna mtu mwingine akasema hivi, lakini 2025 Chadema wanakwenda na mwamba tuvushe. Haya, lakini pia kuna mtu anasema hivi, chawa mama Abdul sasa watapumzika kumshambulia Mbowe. Umeona? Anasema mbona huwa anasema bila katiba mpya hawashiriki uchaguzi au kabadili gia. Kuna mtu anasema Michael Sata aligombea kwa mara 4 kabla ya kufanikiwa kuwa rais wa Zambia. Odinga ameanza kugombea enzi za Moi na bado hajakata tamaa. Unaona? Sasa haya ni mawazo na maoni ya watu tofauti tofauti kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Lakini sasa kuna watu mitandaoni wanadai hii michango sio ya Watanzania tu. Wanasema kuna mabeberu ambao ndo wanamsapoti Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambao na wao pia wanaongeza fedha Kwa ajili ya kumwezesha Tundu Antipas Lissu kufanya harakati zake, lakini pia kwenda kununua hilo gari ambalo wanatarajia kulinunua. Sasa hizi taarifa sisi hatuna uhakika nazo na pengine hatuna source ya kuaminika ya kusema ni